Asante DJ, asante DJ.
Awali, lakini pia kuwarudisha wale watoto ambao wameacha shule waweze kuendelea na masomo. Basi ni muda wa
Tumekuja hapa kwenu kwa ajili ya kukampeni watoto waweze kwenda kujiandikisha shule, wale waliopitiliza umri wa kuanza shule, kwa maneno mengine MEMKWA. Tunajua mnao kwa mtaani, wale wanatakiwa waje waanze shule. Umri wenyewe ni kuanzia miaka 7 mpaka miaka 15. Kwa hiyo tunawaalika wote waje wajiandikishe shule. Vituo tumevifungua, vipo Chakuru shule ya msingi, kituo kingine kipo Tandara. Hiki kituo cha Chakuru tumekiweka ilikuwa kiende Pampa, lakini baada ya kuona hapa kuna wateja wengi, kuna uhitaji mkubwa wa wanafunzi wa MEMKWA. Mnafahamu maana ya MEMKWA? Ni wale wanafunzi waliopitiliza umri wa kuanza shule, darasa la kwanza, elimu ya awali. Ndio maana tunachukua kuanzia miaka 7 mpaka 15. Hajafika. Tufikishe huo ujumbe kwa wao wanafunzi waende wakajiandikishe. Serikali imeona kwa muda huu watoto walio kati ya miaka 6 kuanzia miaka mitatu aanze elimu ya awali, 6 darasa la kwanza. Hawa wengine ambao wamepitiliza umri waende wakaanze MEMKWA, wanasoma miaka 2, akifaulu tunampeleka darasa la 4, anafanya mtihani wa darasa la 4, anaingia darasa la 5. Tukiona anaenda vizuri anafanya mtihani wa darasa la 7. Mnaona serikali inavyotupenda jamani?
Ya chekechea wakaandikishwe, na watoto ambao wanatakiwa kwenda kuanza darasa la kwanza wakaandikishwe pia, bila kusahau wale watoto waliosoma wakaishia njiani kwa ajili ya kujiunga na MEMKWA. Na umri wa kujiunga na MEMKWA ni kuanzia hiyo miaka 7 mpaka 15. Kwa hiyo kama kuna mtoto yote ambaye mnamfahamu kuwa alisoma kaishia njiani, tuhakikishe, tuhamasishe ili watoto hao mwisho wa siku afikie malengo yao na ndoto zao, kwa sababu elimu ndo kila kitu. Bila elimu naamini tutapelekea tutakosa.
Jukumu ni kumpeleka mtoto shule. Kwa hiyo mzazi anapokiuka taratibu za kumpeleka shule mtoto anakuwa anavunja sheria. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wa Chakuru, watoto ambao wanastahili kwenda chekechea waende, watoto ambao wanatakiwa kwenda shule ya msingi waende, watoto ambao wanatakiwa kwenda MEMKWA waende, kwa sababu ni takwa la sheria. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa serikali ya kijiji, tutakuja hapa kwa lengo la kuona ni watoto wangapi ambao sasa wako shuleni. Tumeambiwa MEMKWA wako 19. Tutajaribu tu kuona, tutafanya spot check. Kwa mfano watu waliokaa hapo, tuchukue watu wawili tu. Tukiona mtu hajui kusoma na kuandika, alafu hayuko MEMKWA, alafu ana miaka kati ya 7 na 15, tutachukua hatua kuanzia siku hiyo. Kwa sababu eneo hili lina watu wengi sana.
Ndugu mgeni rasmi, sisi ni skauti wa Malagarasi Mbiabibi. Tunaomba tukuvishe skafu kuonesha umoja na ushirikiano uliopo katika kijiji chetu. Hivyo asante.
Na kwa sababu ana ndoto nyingi, ukiangalia kimsingi kwamba mtoto asipopata elimu maana yake atashindwa kujimudu kimaisha, kwa sababu atakuwa hana cha kufanya. Vitu vingi atavifanya kwa kupapasa.
Lakini akifanya baada ya kupata elimu, atafanya mambo mazuri ambayo yataleta ustawi kwa familia, lakini pia hata kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo niwaombe ndugu wazazi, tukae tuwasikilize wataalamu wetu ujumbe ambao wametuletea. Na kweli mimi nawashukuru sana wananchi wa Malagarasi kwa namna ambavyo mmejitokeza ili muweze kusikiliza ujumbe ambao tumeletewa mwaka 2025. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, hasa wazazi. Unajua ndugu zangu, wazazi wengi wameshindwa kuwasimamia watoto. Wazazi wote kwa ujumla wetu tujitahidi kuhakikisha watoto wetu tumewapeleka shule. Lakini jambo lingine niwaombe sana kwa wale watoto ambao wamechaguliwa kwenda kuanza kidato cha kwanza, niwaombe sana wazazi wote, itakuwa ni mbaya sana kama mtendaji wa kata ataanza kuchukua hatua ya kuwakamata wazazi ambao watoto wao wamefaulu kwenda sekondari halafu waanze kulipa faini. Kwa hiyo mimi ningewaomba wazazi wote kwa ujumla wetu, kwa kata yangu ya Mganza, naomba tujitahidi tupeleke watoto wetu shuleni, kwa sababu watoto wetu wakielimika ni nzuri zaidi kuliko uwe na watoto watano ambao hawajapata elimu ya aina yoyote. Lakini mwisho, kwa wale watoto ambao wamebahatika kumaliza kidato cha nne lakini hawakubahatika kuchaguliwa na kuendelea na masomo, pale wilayani tuna VETA ambayo tumekwisha kuanza na pale hapo mengi ambayo yanafundishwa. Kwa hiyo niwaombe wawapeleke hao watoto ili waweze kwenda kupata fani pale wilayani Uvinza.
Ni vizuri usikae na mtoto bila kuhakikisha kumpeleka shule, kwa kuwa tu dunia hiyo na nyakati hizi tunazoenda kuelekea hazitohitaji mtu ambaye hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo ni vizuri tusiwaweke watoto nyumbani tukaacha kuwapeleka shule. Lakini hata pili, hiyo elimu ya MEMKWA hiyo inahusisha hadi watu wazima. Ni vizuri usijione wewe una miaka hata 40 au 50. Elimu inatafuta, unaweza ukaanza ukaenda kwenda kujifundisha na ukajua kusoma na kuandika. Usiseme umechelewa.